Nimpongeze kocha Miguel Gamondi. Mimi amenifurahisha sana especially kwenye selection ya kikosi chake kwa kuchagua baadhi ya wachezaji ambao majina yao yamekuwa hayatajwi sana hivi karibuni ndani ya kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Ameitwa Kelvin John Mbappe. Huyu ni mchezaji ambaye anatumika ndani ya klabu ya BK ambayo iko nchini Denmark, na ni mchezaji ambaye anaonyesha uhai mkubwa sana ndani ya timu yake ambayo anaitumikia, na mashabiki wanaonyesha kumpenda sana kwa sababu anapachika sana magoli. Sasa kumacha mchezaji kama huyu nadhani ingekuwa dhambi kubwa sana hata kwa Miguel Gamondi. Lakini wamerejeshwa wachezaji kama Shomari Kapombe. Unajua mimi kwenye fullbacks za hii nchi kwa maana ya namba 2 na beki namba 3 sijawahi kuamini kwamba Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe kuna wachezaji ambao wana kiwango kuwazidi. Although kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza wakareplace. At least usione kama kuna shida, lakini ukija kwenye ubora, ukija kwenye consistency, ukija kwenye experience, Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe ni wachezaji ambao daraja lao limekaa pale, limetulia. Hivyo usipoona mmoja wao kwenye kuitwa kwenye timu ya kikosi cha timu ya taifa, au usipoona ameitwa mmoja au mmoja kaachwa, mi binafsi huwa kwangu inanipa tabu, kwa sababu bado siamini kama kuna fullbacks ambaye anaweza kawa na hivyo vitu vitatu nilivyovitaja ndani ya taifa hili la Tanzania. Although wako wachezaji wazuri, sisemi kwamba hawapo. Lusajo Mwaikenda kwenye fullback namba 2, captain wa timu ya Azam FC, lakini Israel Mwenda ebana, mchezaji ambaye anatumikia Young Africa na alitokea Singida Black Stars. Kabla Singida Black Stars alikuwa Simba, na mpaka sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanacheza eneo la nyuma wenye magoli kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye hatua za awali barani Afrika. Na hiyo kwake sio kitu cha kwanza kukifanya akiwa Young Africa, na hiyo inaonyesha ubora wake mkubwa ambao ako nao. Akiwa Simba msimu majuzi akiwa anacheza kwenye hatua za awali, alikuwa anacheza na Real Bamako wakiwa huko away, aliweza kupachika goli kwenye Israel Mwenda aliweza kufunga kwenye mechi ambayo Simba alishinda goli 3-0 akiwa ugenini. Imagine kocha akiwa wanamuita Guardiola mnene Juma Mgunda, na aliweza kufanya hivyo. Kwa hiyo anachokifanya ndani ya Young Africa si kitu ambacho ni cha ajabu sana, ameshakifanya na anaendelea kuonyesha kwamba na huo uwezo wa kukifanya. Lakini ukija kwa Shomari Kapombe, jamani, hili ni swala lingine. Ukija kwa Mohamed Hussein Tshabalala, ijapo wapo kina Msindo, wapo kina Kibabage, yes, wanaweza kufanya vizuri, lakini sio kwa lile daraja. Tunapozungumza Mohamed Hussein Tshabalala mpaka sasa hivi waweza sema ameshatengeneza ufalme wake kwenye namba 3, kwa sababu Young Africa walimwamini Boka kwenye michezo kadhaa na hawakuweza kupata matokeo mazuri, lakini kwenye michezo ambayo Mohamed Hussein Tshabalala amecheza tumeshuhudia hata akizifumania nyavu. Kwa hivyo ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye daraja lake sio la kubeza hata kidogo. Njoo kwa Alphonse Mabula, ebana, nyota ambaye ametokea mitaa ya kanda ya Ziwa huko, lakini pia ni nyota ambaye ameshafanya vizuri sana kwenye timu za vijana under 17 iliyoenda Gaboni, walifanya kitu poa sana, lakini ni zao la Alliance Sports Academy. Ni mchezaji ambaye naye ameunganishwa kwenye kikosi. Si mara nyingi sana kumsikia akiitwa kwenye kikosi, lakini ni mchezaji ambaye anatumika kwenye kikosi cha Shamakhi. Hii ni timu ambayo iko Azerbaijan, ni Ulaya huko, na kule ni miongoni mwa wachezaji weusi ambao wanafanya vizuri sana. Bwana Alphonse ni mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki, lakini ni kipenzi cha makocha. Kama unavyojua Ulaya, mtu mweusi kupendwa, I say, lazima ufanye kitu cha ziada, lakini hawa watu wameweza kufanya vitu vikali vizuri, wakitokea huku huku Tanzania, sio wachezaji ambao miongoni mwa wachezaji waliozaliwa Ulaya, lakini anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nafurahishwa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambayo inaenda kucheza Misri mchezo wa kirafiki Kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana kwa Miguel Gamondi kuweza kuselect wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia timu yetu ya taifa. Itoshe kusema kwamba Tanzania kwa sasa soka limepanda. Tuna wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania. Ninavyozungumza kina Baraka Gamba Majogoro wametumika sana South Africa. Manake walikuwa wanaonyesha uwezo huko na ameondoka huko Baraka Gamba Majogoro, stili bado timu ambayo ameondoka wanamlilia, wanamhitaji. Mpaka sasa hivi sijui kama wameshamalizana, lakini ni mchezaji ambaye ametumika vizuri sana kwenye kikosi chake ambacho alikuwa anakitumikia huko South Africa, na kiasi cha kuwafanya waajiri wake hao mpaka leo wawe na kigugumizi cha kumtema. Na itoshe kusema kwamba kikosi cha timu ya taifa ni mali ya kocha, lakini Watanzania na mashabiki wa mpira kiukweli hawa ndo wamiliki, kwa sababu wao wanahitaji matokeo zaidi na wana imani na timu yao, kwa sababu kwa sasa soka letu limepanda, ligi yetu ni ligi shindani. Tunavyozungumza mpaka sasa hivi Tanzania ni miongoni mwa mataifa matatu ambayo timu nne zilizokuwa zinashiriki mashindano ya kimataifa kwa ngazi za awali zote zimeweza qualify, na hapa nitahitaji Young Africa, Simba, Azam FC, Singida Black Stars ya Miguel Gamondi nayo imesonga. Kwa hivyo ni miongoni mwa ligi ambazo zinafanya vizuri, na kinachofanya tuamini zinafanya vizuri ni hiyo takwimu ambayo nimekupa. Imagine mataifa matatu hayo ambayo yamepeleka timu nne, basi na Tanzania tuko pale. Kwa hiyo si kitu kidogo. Hivyo basi timu ya taifa nayo inatakiwa iendelee kufanya vizuri kwa sababu ireflect ligi ya ndani, ireflect wale wenzetu ambao wanacheza nje, ireflect coaches ambao wanaenda kuikochi hii timu ni wenye madaraja makubwa kama Miguel Gamondi. Lakini kwa Miguel Gamondi tunajua falsafa yake ya uchezaji. Ni kocha ambaye anatamani wachezaji wacheze mpira wenye kasi, lakini mpira wa kuonana, mpira ambao kujizuia kwake kuwe ni kushambulia. Maana yake kushambulia sana unapunguza madhara kwenye lango lako, lakini watu wawe wanawahi kurudi kwa maana ya kutengeneza shape nzuri ya kujilinda pale ambapo wanakuwa kwenye hatari, kwa maana ya haswa inapokuwa inapigwa counter attack kuelekea kwenye lango lake.